Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Changamoto inayotukabili kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Changamoto ya kwanza, kwa mujibu wa takwimu za serikali za mwaka 2015-16 za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, Shinyanga na mkoa wa Mara ndivyo vinavyoongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili. Tuna B+ ya ukatili, mkurugenzi, kwa sababu ni asilimia 78. Lakini pia ukiangalia takwimu hizo, Shinyanga ina kiwango kikubwa, inaongoza kitaifa kwa ndoa za utotoni ambapo ni asilimia 59, ikifuatiwa na Tabora 58 ya na Mara wana 54. Kwa hiyo bado katika changamoto hizo, tusipokuwa makini na saikolojia ya kushughulika na hawa watoto, bado tunaweza tusitumie watoto hawa kama njia ya ukombozi. Ukiwa na jamii ya namna hii inapishana na maendeleo. Lakini la kusitusha kwa mkoa wa Shinyanga, kwa mujibu wa taarifa za dawati la polisi la jinsia na watoto, kwa mwezi mmoja tu, March April, tulivyofunga shule, wanafunzi 101 wameripotiwa wakiwa na ujauzito wakati wa likizo hiyo. Na mchanganuo wa takwimu hizo, halmashauri ya Shinyanga ni wanafunzi 26, Kishapu 25, Shinyanga manispaa 20, Msalala 17, Kahama 16. Na unaweza ukaona pia takwimu hizo za mwezi mmoja za kutoka dawati la polisi zinaonyesha changamoto. Na wakati huu shule zinapofungua, tukija kupima kwa sekondari na msingi, huenda takwimu hizo zikawa kubwa zaidi. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, changamoto mwaka huu kuna mavuno makubwa sana ya mpunga, ila matumizi yake pia yanaelekezwa kutuletea changamoto kwa watoto. Tungependa wakati wizara imeongeza masaa ya kufundisha, zifanyike jitihada za kuhamasisha chakula kipatikane mashuleni, na kenyewe kina mchango mkubwa sana wa kupunguza utoro na mimba za utotoni.
Majina naitwa Hoja Mahiba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana shirika la Kivulini kwa kuunga mkono jitihada za serikali kwa kutuletea vifaa kwa ajili ya kunawa wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Tumepokea matenki ya lita 1000 kila moja, matenki 8, na matenki haya yatatumika kwa ajili ya shule zetu za msingi na sekondari. Na sisi kama serikali tunaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ambayo yametolewa na Wizara ya Afya, miongozo mbalimbali ambayo pia imetolewa kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wetu wanaendelea na masomo wakiwa katika mazingira salama ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Changamoto ya mimba bado ipo, na niseme tu kwamba ni changamoto ya kitaifa, lakini pia ni changamoto ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya kina mama na watoto bado ipo kwenye jamii zetu. Lakini sisi kama halmashauri tuna mpango ambao tunaendelea nao kuhakikisha kwamba tunaondokana kabisa na hiyo changamoto ya mimba. Kwa mikakati ambayo tumeiweka ya kuzungumza na wanafunzi, lakini pia kuzungumza na jamii na kuweza kuwaelimisha namna ambavyo ukatili wa kijinsia sio kitu chema kwa watoto wetu wa shule, ili waweze wawaache waweze kusoma, wamalize masomo yao, waweze kutimiza ndoto zao. Pale ambapo inabainika kuna mzazi ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kumuozesha mtoto wake au ameshiriki kwenye ukatili wowote ule wa kijinsia, hatua za kisheria zinachukuliwa. Nitoe rai kwa wazazi, hasa katika kipindi hiki ambacho wazazi wamevuna. Ni kweli wazazi wamevuna mavuno mengi, basi mavuno hayo yatumike kwa ajili ya maendeleo na sio kutumika kwa ajili ya kuwaozesha watoto na pia kuwaacha katika mazingira ambayo ni mazingira hatarishi na wakaweza kupata mimba katika umri mdogo.
CRDB Benki Kwa muda fanya miamala chapu kwa simu benki, minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.